Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu afya ya akili mtaani. Karibu tuandamane hadi tamati. Matumaini mapya yameanza kuchomoza katika mitaa ya Voi. Sauti mpya, mtindo mpya. Washauri nasaha sasa wanazunguka mitaani wakifundisha vijana na wazee kuhusu afya ya akili na jinsi ya kuilinda.
Hasa wanaume hawafikiwi vizuri na hasa masuala ya afya ya akili, na tumeona tuje mashinani kwa sababu hapa ndipo tunapata hali halisi ya mambo na jinsi watu wanavyoishi na yale ambayo yanawaathiri katika afya ya akili wanamoishi katika mitaa yao.
Hivi sasa kila wikendi picha unayokutana nayo mitaani ni hii: vikundi vya vijana na wazee wakisogea pamoja, wakisikiliza masomo ya afya ya akili kwa njia rahisi, ya kirafiki na ya wazi.
Kimya kingi kinatuumiza. Wanaume wanapitia misongamano ya mawazo, wengine wanajitia kitanzi, hali ni ngumu kumitaani, na tukasema hatutakufa kimya, tuje pamoja tuzungumze masuala haya, tusaidiane. Na nashukuru Mungu ya kwamba wale ambao tumeungana nao tunafanya majadiliano mazuri sana, na naona kama kuna nuru mbele. Afya ya akili ya mwanamume inapata kuboreka.
Kwa mara ya kwanza mazungumzo haya hayafanyiki hospitalini pekee. Yamevuka kuta za ofisi rasmi na kuletwa moja kwa moja kwa jamii, pale watu walipo.
Katika eneo hili hapa tunaita Gaza Nursery School. Katika eneo hili na maeneo majirani, mtaa huu kuna mahitaji sana ya kuhamasisho na kuelimishwa kwa wanamtaa kuhusu afya ya akili.
Si vijana tu wanaoona manufaa, hata wazee wa kijiji sasa wanasema wameanza kuelewa kuwa afya ya akili ni msingi wa familia yenye furaha na amani.
Ni ombi langu kwa taasisi za serikali, this program has to be empowered. Tuko at village level, Mungu akipenda tutakwenda hata ward level, tutakwenda mpaka hata county level, ili kusudi kupanua mjadala wa mazungumzo. Na pia tungeomba na kina mama tutaleta pia opposite gender, ili kusudi vijana, kina mama na wazee tuweze kukaa pamoja na kuzungumza. So kwangu mimi napongeza, pia ni mwanzo mpya, na pia ningeomba serikali, ofisi ya MCA, county government, mbunge waweze kutushika mkono ili kusudi kuweza kupanua ili duara la mazungumzo ambapo kwetu sisi litakuwa lina manufaa.
Nashukuru leo tumeletewa wazo nzuri kwa Wanagaza, kwa sababu huu ugonjwa wa akili ama kukosa hii mambo ya kuwa na depression na nini na nini imetuwezesha sisi leo kujua kwamba umuhimu wake na utaratibu zake ya kujikinga na hiyo mambo. Tumeona kweli hilo jambo linaweza, ni watu tu wenyewe wakuje kwa kujitokeza ili na wao pia wafaidike na hilo jambo.
Washauri nasaha wanasisitiza kwamba huu ni mwanzo tu. Mpango huu utasambazwa kwenye vijiji vingi zaidi ili kila mtu apate nafasi ya kuinua na kuishi maisha yenye utulivu wa kiakili.
Katika eneo hili hapa tunaita Gaza Nursery School. Katika eneo hili na maeneo majirani, mtaa huu kuna mahitaji sana ya kuhamasisho na kuelimishwa kwa wanamtaa kuhusu afya ya akili, na niseme kwamba Wale ambao tumeshirikiana nao hapa, tumekuwa na ushirikiano mzuri sana, wameshiriki vilivyo sana na wameweza kujieleza na kueleza mahitaji yao hasa kwa afya ya akili kwa wanaume hasa.
Mpango huu utasambazwa kwenye vijiji vingi zaidi ili kila mtu apate nafasi ya kujua na kuishi maisha yenye utulivu wa kiakili.
Tumeanza hapa na tunatamani kwamba tuiendeleze katika vijiji vingine hapa Voi na hatimaye pia tutokeze katika maeneo mengine, but tunatumia hii kama model ambayo kwa mapenzi ya Mungu inaweza kutumika katika nyanja zingine ili tusaidie wanaume wetu.
Kwa wenyeji wa Voi, huu ni mwanga mpya.
Mihadarati ni dawa. Ni dawa. Iko na kemikali.
Unafikiria kwamba washauri nasaha wana nafasi kubwa ya kuwaondoa vijana kwenye shida hizo?
Wako na uwezo. Wako na uwezo, wakipata tu washauri wazuri kama hawa wazee namna hiyo, ita change. Ita change, ita change. Niko na hope watabadilika. Yote tu ni ile tu wapate civic education, watabadilika tu na watakuwa vijana wazuri.
Lakini kwa sasa kulingana na uchumi na maisha vile yalivyo, ni ngumu sana kusema hakuna mtu hana msongo wa mawazo. Kulingana na utafiti wa sasa, kila mwanadamu, hata wewe unayenioji, uko na msongo wako wa mawazo. So we cannot avoid that. But through kuongeleshana na kuwezeshana na kutengeneza vitu kama hizo rehabilitation center na kuempower vijana kwa music, kwa talanta, kwa michezo, itatusaidia sana kupunguza hali kama hii.
Wanaamini iwapo juhudi hizi zitaungwa mkono, basi kituo cha afya ya akili kitaanzishwa, kituo kitakachowasaidia vijana, wazee na familia kwa ujumla.
So mafundisho yao ni mazuri na ni vizuri kuwafuatilia mara kwa mara bila kuchoka.
Fikiri la mwisho kwamba kijiji wanamotoka vijana kama hao pamoja na wazee kinaweza cheza, yaani kinaweza kuwa na role ya kuchukua wakati wanafundishwa. Kijiji kifanye nini kwao, kwa sababu wanaendelea na mafundisho?
Wakati wanasaidiwa na mafundisho hayo, mimi napendelea kwa viongozi wetu na wale wako kwa mamlaka, kama wale ambao wanafanya civic education na counseling kama hizo, to come up with a rehabilitation center. Umenipata? Progressive ama gradual change ya mtu haifanywi na siku moja. Tukiwa na kama rehabilitation, wale ambao wamezidiwa na misongo ya mawazo, ambao wameingia katika mihadarati kwa sababu ya hali kama hiyo, kukiwa na rehabilitation center, unaweza enda toka msaidia huyo mtu kwa muda wa mwezi mmoja ama miezi kadhaa, na maisha yake akitoka hapo, the view of things imebadilika kabisa.
Mungu hajalemewa na jambo lolote. Wakati tunawadirect ama kuwaeleza maneno ya Biblia, inaingia ndani yao na haitakufa. Neno la Biblia la Mungu lazima litapata nafasi na litakuwa linamrejelea mara kwa mara. So tuwaelekeze kwa mambo ya Mungu na tuwaelekeze kwa njia ya kukaa vizuri, na pia tuwatafutie kazi wale hawana kazi.
Wewe unakuwa na stress? Hauna stress?
Sina stress. Ni stress, sina stress.
Lakini most of them hawajui mahali pa kuenda, lakini wakati tumepata group kama hiyo yenye inaweza ikasaidia vijana wapate mtu wa kuwasikiza, nafikiri itakuwa tu ni sawa, it's a good idea.
Kwa hivyo dawa ya kwanza ni kusikilizwa.
Dawa ya kwanza kabisa hata si kusikilizwa, ni mtu mwenyewe ajikubali ako na hiyo shida. Akishakubali ako na hiyo shida, sasa akishakubali ako na hiyo shida, nafikiri issue ya kusikilizwa, watu ni wengi tu wenye wako very ready kusikiliza watu. So ukijua uko na hiyo shida na unajua kuna mahali unaweza sikilizwa, jitokeze tu na uende, utasikilizwa na utasaidika.
Na wewe ushaikuwa na msongo wa mawazo hata siku moja?
Kwa kweli sijui. Lakini issues zinakuwa, issues ziko, saa zingine issues ziko, watu wako na issues.
Unafikiria pia kwamba kwa vile unasema hujui kwamba una msongo wa mawazo, ukiwa na hawa washauri nasaha, unafikiri wanaweza kukusaidia kujielewa zaidi?
Wataweza kunisaidia niweze kujielewa zaidi. Nijue kweli kama niko na hii issue au sina hii issue. But I think watasaidia sana. Watasaidia watu wengi sana.
Masuala ya uraibu, msongo wa mawazo na changamoto za maisha yamekuwa chanzo cha kudhoofisha akili za wengi. Lakini sasa sauti mpya inasikika. Sauti ya mshikamano, elimu na matumaini.
Mimi ningetaka kusema especially wale wakati wanaingia mitaani, wajaribu tu kusikiza kila mtu na Na niseme watakuwa tu wanafanya tu kazi, watafanya tu kazi mzuri, ni wasikize kila mtu na wajue kila mtu, labda everybody suffers different, kila mtu ako na kiwango chake, so nafikiri ina need tu pia God awapatie tu grace. Na wale vijana, wakati mnaelezwa, mkishaelezwa ni vizuri kushika yale maneno mnaambiwa na wale watu, alafu na mjaribu kuyafuatilia.
Ni wazi sasa, bila afya ya akili jamii haiwezi kusonga mbele. Lakini kwa mshikamano huu mpya kati ya washauri nasaha, vijana na wazee, mwanga umeanza kuonekana.
Our vision ama maono yetu sisi ni kuanzisha mazungumzo kama haya, tunayaita safe spaces, mahali ambapo wanaume watapata mahali pa salama pa kuweza kujadiliana masuala nyeti, masuala ya kibinafsi.
Sababu tumegundua kwamba hasa wanaume hawafikiwi vizuri na hasa masuala ya afya ya akili, na tumeona tuje mashinani kwa sababu hapa ndipo tunapata hali halisi ya mambo na jinsi watu wanavyoishi na yale ambayo yanawaathiri katika afya ya akili wanamoishi katika mitaa yao.
Mwito sasa ni kwa wazazi, vijana na wanakijiji wote kukumbatia hatua hii ili kuilinda jamii dhidi ya madhara ya mihadarati, msongo wa mawazo na magonjwa ya akili.
Nina watoto, nina wajukuu na hata nina vitukuu. Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Asante, asante.
Yeah.
Masi, umesema Masi?
Masi.
Masi.
Masi Nyawira.
Asante Masi Nyawira kwa mengi.
Yeah.
Ni kwamba tumeongea kuhusu vijana na stress zao, na hii inamaanisha kwamba juhudi za kila mtu, mzazi na wewe kijana na wewe ambaye unafundishwa, uweze kupata mawaidha yale, na mengi yatakuwa yanakufaa haswa mitaani mwenu.
Yeah. Asante.
Haya.
God bless you.
Amen. Afya ya akili ni maisha bora. Tukumbatie pamoja. Mtazamaji, nami sitaongeza wala kupunguza walivyosema hawa wenyeji wa Voi na maeneo mengine ya Taita Taveta kuhusu depression. Kwa heri na kutakia kila la heri, japo tunaulizana, je, mtaani kwenu kuna vijana ama wazee waliojaa depression maishani? Kwa heri na Mungu akubariki.